E bwana, mambo vipi? Ni matumaini yangu ya kwamba mzima kabisa. Karibu, hii ni Ather TV. E bwana, hivi karibuni ziliibuka tetesi kumhusu beki kisiki kutoka klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu si mwingine bali ni Joash Onyango, huku wengine wakisema ya kwamba ameomba kuondoka kikosini hapo mara baada ya kocha mkuu wa kikosi hicho Zoran Maki kuonyesha kutokumhitaji au kutokumtumia tangu ligi kuu ya Tanzania bara imeanza. Sasa taarifa za ndani kabisa zinadai ya kwamba Joash Onyango ameandika barua kwenda kwa uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba kuomba kuondoka, na ikidaiwa ya kwamba hana furaha kikosini hapo. Sasa tukafanya jitihada za kumtafuta mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally na kumuuliza ni nini mustakabali wa beki huyo raia wa Kenya, beki kisiki kutoka wekundu wa Msimbazi Simba, juu ya yeye kutokuwa na furaha kikosini hapo. Na haya ndio ilikuwa majibu ya Ahmed Ally.
Hatujapokea barua kama hiyo, hakuna taarifa kama hiyo, na muda huu unaozungumza na wewe Josh, tuko naye hapa Ethiopia akijiandaa kuelekea zake na yeye vile vile Sudan. Maana yake ni kwamba tutarejea Tanzania tarehe 1 ya mwezi wa 9. Tayari dirisha la usajili linakuwa limefungwa. Kwa hiyo kila mchezaji ambaye tuko naye ndani ya Simba tutakuwa naye kwa msimu huu wote ambao tumeuanza. Tumeondoka hii leo alfajiri na muda huu tuko Ethiopia tukisubiri ndege kuelekea zetu Sudan, ambapo tutafika Sudan Khartoum majira ya saa 4 asubuhi. Tutapumzika na jioni tutaanza mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu wa kwanza kirafiki ambao tutaucheza tarehe 28 dhidi ya Asante Kotoko ya Ghana. Sisi kama Simba, mashindano haya ama mechi hizi za kirafiki zina maana kubwa sana kwetu kwenye kujenga timu yetu, kwenye kutengeneza timu yetu. Tumeanza ligi lakini hatukupata muda mwingi sana wa mazoezi kwa maana ya pre-season. Kwa hiyo tumepata hii mini tournament, japo ni mechi mbili, lakini ni mechi kubwa, ni mechi ngumu ambazo zinakwenda kutengeneza ubora zaidi kwenye timu yetu. Kwa hiyo sisi kama Simba tumefurahia na tunaamini ya kwamba baada ya kucheza mechi hizi mbili dhidi ya Asante Kotoko na dhidi ya Al Hilal, tunaamini kwamba kikosi chetu kitakuwa kimeongeza kitu muhimu kwenye upande wa ufundi.
Na kikosi ambacho kimesafiri.
Tumeondoka na wachezaji 19 isipokuwa wachezaji 9 ambao wapo kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania wakijiandaa na mchezo dhidi ya Uganda.
Naam, ni Ahmed Ally huyo meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba akizungumza nasi. Na kwa muda huu kikosi kipo Ethiopia kikisubiri usafiri mwingine wa ndege kuelekea Sudan. Na tarehe 28 ndipo ambapo wataanza karata yao ya kwanza kwenye mashindano hayo maalum wakipata mwaliko kutoka kwa Al Hilal. Na Ahmed, nikirejea tena kwako, taarifa hizi za Joash Onyango, mlinzi kitasa huyu ambaye mlimsajili misimu miwili iliyopita hivi akitokea Gor Mahia ya nchini Kenya. Taarifa hizi kwamba ameuandikia barua uongozi kwamba anahitaji kuondoka kwa sababu ya kutopata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kocha mpya Zoran Mark. Labda taarifa hizi zikoje, Ahmed?
Hatujapokea barua kama hiyo, hakuna taarifa kama hiyo, na muda huu unaozungumza na wewe Josh, tuko naye hapa Ethiopia akijiandaa kuelekea zake na yeye vile vile Sudan. Maana yake ni kwamba tutarejea Tanzania tarehe 1 ya mwezi wa 9. Tayari dirisha la usajili linakuwa limefungwa. Kwa hiyo kila mchezaji ambaye tuko naye ndani ya Simba tutakuwa naye kwa msimu huu wote ambao tumeuanza.
Naam, asante sana Ahmed. Coach Maregesi, kwa hiyo hakuna uvumi kwamba Joash Onyango ameandikia barua uongozi wa Simba akihitaji kuondoka kwa sababu ya kutopata nafasi. Lakini inaelezwa kwamba Joash Onyango hana furaha kikosini chini ya kocha Zoran Mark.
Mwenye kutupa sahihi nani? Si ni mtu ambaye anatoka kwenye taasisi mwenyewe. Kama ambavyo afisa meneja wa mawasiliano na habari kasema, inabidi tuamini katika mtu ambaye anatupa taarifa, ingawa kwa sababu sisi ni waandishi kwenye kuchokonoa kupata ukweli zaidi inastahili, lakini unaenda mbali zaidi. Joash Onyango, Simba imecheza mechi ngapi za mashindano, George?
Imecheza mechi nyingi tu.
Mechi tatu, nasemea msimu huu.
Okay, msimu huu. Sasa
Mechi tatu imecheza Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga, imecheza dhidi ya Geita Gold, imecheza dhidi ya Kagera Sugar. Mechi tatu zinakufanya mchezaji uanze kuona nafasi yako imekuwa finyu.
Kwa vigezo gani? Yaani mkataba wako unakuambia wewe kila mechi utakuwa unacheza kwa dakika zote 90. Wakati unakuja na wewe ulipata mtu alikuwa anacheza ile nafasi ukapata nafasi moja kwa moja. Sidhani kama kwa professional.
Inategemea lakini na mindset ya mchezaji mwenyewe, kwa sababu wapo wachezaji ambao hata ukifanya sub kwa wao inakuwa ni shida. Kwa hiyo inategemea na mindset ya mchezaji mwenyewe.
NBC Premier League.